Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amekataza watendaji wa TANESCO kwenda likizo kipindi cha changamoto za umeme na badala yake wajikite katika kutatua changamoto hizo. Na katika hatua hiyo ameagiza uongozi wa juu wa TANESCO kumchukulia hatua meneja wa TANESCO mkoa wa Morogoro ambaye amechukua likizo katika kipindi ambacho serikali inapambana kutatua changamoto ya umeme. Dr. Biteko ametoa maelekezo hayo wakati akiendelea na ziara yake ya kukagua vyanzo mbalimbali vya uzalishaji umeme nchini, ambapo amekagua bwawa la kuzalisha umeme la Kidatu linalozalisha megawati 204 na Kihansi linalozalisha megawati 180, vyote vipo katika mkoa wa Morogoro. Dr. Biteko amesema lengo la ziara hiyo ni kujihakikishia hali halisi ya upatikanaji wa maji katika mabwawa ya kuzalisha umeme nchini pamoja na kukagua mitambo ya kuzalisha umeme. Baada ya kufanya ukaguzi wa bwawa la Kihansi na Kidatu pamoja na mitambo ya kuzalisha umeme, Dr. Biteko amesema mabwawa ya Mtera, Kihansi na Kidatu yana maji ya kutosha kuzalisha umeme kutoka mradi wa Julius Nyerere ambao muda wowote unatarajia kuingiza megawati 235 katika gridi ya taifa.
Nchi yetu imepita kwenye kipindi kigumu kidogo cha changamoto ya upungufu wa umeme ambayo sehemu kubwa ilikuwa inasababishwa na maji, lakini tunamshukuru Mungu kwamba sasa maji yapo ya kutosha. Bwawa la Mtera lina maji na hapa mmeyaona maji yapo ya kutosha. Jambo linalotupa faraja ni kwamba Julius Nyerere imeshakamilika na sasa tutaanza kuzalisha umeme kutoka kwenye bwawa la Julius Nyerere na tutakwenda kule tarehe 25. Sasa maji haya mnayoyaona hapa baada ya kutoka Mtera yanapita hapa, baadaye yanakwenda Julius Nyerere. Kwa ni lazima tuyaruhusu yale maji yaende Julius Nyerere kwa ajili ya kujaza ujazo wake ambao unahitajika. Tunazunguka kila mahali tuhakikishe kwamba wananchi wanapata umeme. Ninataka niwaombe sana na kuwasihi sana Watanzania, hatua tuliyofikia ni ya mwishoni sana. Tutaanza kuondoa mgao muda wowote kuanzia hivi sasa, kwa sababu tumeshafika hatua nzuri sana. Maji mnayaona yapo. Habari njema ni kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshatoa kila aina ya resource inayohitajika kwa ajili ya kuwapatia Watanzania umeme. Sisi hatuwezi kugeuka kuwa kikwazo cha kuturudisha nyuma kuwapatia watu umeme. Mmeona tumekuja na waziri wa maji, tunataka tuwe na juhudi ya pamoja ya kulinda hivi vyanzo vya maji, kwa sababu Wizara ya Nishati peke yake haiwezi. Mamlaka ya maji, waziri tumekuja naye, tuone hali halisi, na tukitoka hapa tutakwenda kutengeneza timu ya pamoja ya serikali ya kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vinavyotuletea umeme hapa nchini vinalindwa kwa gharama yoyote. Sasa kwa sababu nimekuja na mheshimiwa waziri, nataka nimwambie pia tumeona malalamiko yanatokea Dar es Salaam. Maji yakikatika kunatokea lawama, hakuna umeme. Kuna mahali pengine umeme upo lakini tunaambiwa hakuna umeme. Kwa hiyo umeme kimekuwa chanzo cha kujificha. Waziri wa maji amekuja, tutaongeza Wizara ya Maliasili na Utalii, tutaongeza watu wa TAMISEMI, tutaongeza na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tukalinde hivi vyanzo. Hii shida tunayoiona, kuna watu mahali fulani wanachepusha mito, wamevamia vyanzo vya maji, maji yanapungua, na umeme unapokuja kupungua naye laumiwa na serikali wakati kuna shughuli za binadamu zinafanyika. Tunataka hili jambo na lenyewe tulimalize kwa kutengeneza mazingira mazuri kwa Watanzania wote walioko kwenye hayo maeneo, wapishe hayo maeneo ili maji yaweze kuja. Toe wito kwa TANESCO kwamba sasa kipindi hiki tulichonacho ni cha kukimbizana kuondoa changamoto mbalimbali. Ziko changamoto ambazo ni za kiutawala tu, unakuta mteja ana shida, badala ya kusikilizwa maelezo mengi. Kuna wateja wengine wananipigia simu, ana shida mwezi mzima anahangaika na afisa mmoja kwa kumpigia simu, wala hawaendi kumwona huyo mteja. Watu wa namna hiyo tunashughulika nao kwa taratibu zetu za ndani. Lakini nimefika hapa nimeshangazwa kidogo kukuta meneja wetu wa mkoa ambaye alipaswa kuwepo wakati wa changamoto hii, yeye ameenda likizo. Nataka nitoe wito kwa management ya TANESCO kwamba hakuna likizo tena kuanzia sasa hivi kwenda mbele kwa mtu yoyote ambaye anafanya kazi TANESCO. Nilivyosema TANESCO hamtalala wakati huu wa mgao, nilimaanisha watu wote tuwe kazini. Sisi wenyewe tunazunguka kila mahali tuhakikishe kwamba wananchi wanapata umeme. Haiwezekani watu wengine wanapata likizo wanakwenda kwenye mapumziko. Nimemwelekeza kamishna wa nishati, nataka kujua ni nani ametoa kibali cha likizo katika kipindi hiki, na tujue hata huyo aliyepewa ruhusa ujasiri wa kuomba likizo kwenda wakati wa crisis ameutoa wapi. Kwa hiyo tutachukua hatua za ndani kuhakikisha kwamba kila mmoja anatekeleza wajibu wake.